Kuna watu mkiona dawa za asili huwa mnaamini hizi sio sumu, lakini mkiona dawa za kizungu mnaamini hizi ni sumu. Sasa leo nataka nifute hiyo notion, nataka muelewe kuwa hizi zote mbili hizi ni sumu. Hii ni sumu na hii ni sumu. Ukisikia neno dawa, elewa kuwa hizo ni sumu. Ila ni sumu kivipi? Naomba utazame video hii mpaka mwisho uweze kuelewa kila kitu kwa kadri ambavyo nimefundisha. Karibu sana, tusafiri pamoja mpaka mwisho wa video hii. Mbele yako unaona dawa za aina mbili. Hizi nafikiri umezizoea sana. Ni dawa ambazo tunazinunua kwenye mafamasi, maduka ya dawa, tunapewa hospitali tukienda. Ni dawa za aina hii. Na hizi hapa ni dawa za asili tulitengeneza wenyewe. Nafikiri kama ni mfuatiliaji wangu mzuri unakumbuka nilifundisha jinsi ya kutengeneza miti shamba kuwa kwenye mfumo wa vidonge. Sasa baada ya kufundisha lile somo nilipata maswali mengi sana. Ndio maana leo sasa nimeamua kuja na hizi ambazo umezizoea, hizi dawa za hospitali, ili tuweze kulinganisha na hizi za kienyeji, ili mwishoni tunavyoamua tuweze kuamua vizuri kuwa kipi ni kipi. Kwa kwanza, hizi hapa nafikiri unaweza kuona zina rangi rangi. Mara nyingi dawa za hospitali wamekuwa wanaweka kwenye mfumo huu. Dawa zao zimekuwa kwenye mfumo wa rangi rangi, na kule sisi tumezoea kusema rangi mbili, nimepewa rangi mbili, tukiwa tuna maana ni dawa zenye mfumo huu hapa. Lakini je, na ndani huwa zina rangi? Nataka leo uweze kuona, kwa sababu hizi za kwetu zinaonyesha ndani kuna kitu gani, lakini hizi je, ndani ziko hivi? Nataka tufungue pamoja uweze kuona hicho. Sasa nitafungua haraka, nitafungua alafu nitaweka karatasi nyeupe pale, alafu nitaifungua hii dawa. Hizi hapa kilichopo ndani. Sasa ikiwa karatasi nyeupe nafikiri unaweza usione, ngoja niweke hiki chekundu hapa ili uweze kuona. Kilichopo ndani huwa ni kitu cha hivyo, ni unga mweupe tu hivyo hapo. Sasa na cha kwetu zile ambazo tulitengeneza wenyewe, hizi zenyewe zinakuwa unga wetu ni huo hapo. Unaweza kuona za kwetu ni mitishamba, lakini mwishoni tumebakia za kwetu ni vitu viko hivyo na za kule ni vitu viko hivi. Sasa hivi ni vibebeo, vibebeo tu, vibebeo. Hawa vibebeo vyao wameweka vyenye rangi, sisi vibebeo vyetu havina rangi, vinaonyesha ndani. Nafikiri unaweza kuelewa. Lakini sasa tunakuja kuangalia matilio ya vilivyotengeneza. Sasa ngoja nichukue hivi vikubwa uweze kuona sawa sawa. Hiki ukiangalia, hiki kinalia kama plastiki na hiki kinalia kama plastiki. Na hata ukivitazama kwa macho ya haraka unaweza ukahisi hivi vitu ni plastiki. Lakini nafikiri umezoea kuwa hivi huwa tunameza. Lakini mashaka yalikuja kwenye hivi vya kwetu, kuwa na hivi tukimeza itakuwaje? Sasa nataka uone pia tukiviloweka hivi nini kitakuwa. Sasa ili uweze kuona sawasawa, nitafanya kwa ukubwa kidogo. Yaani nitachukua chombo changu safi hicho hapo, alafu nitaweka maji ndani ya chombo chetu. Hayo hapo. Alafu nakwenda kuweka hizi tatu. 1, 2, 3. Hizo hapo. Hizo ni za kwetu, si ndio? Alafu nitaenda kuweka tena hizi za hospitali tatu. Sole kwa haka kamuda kidogo ambako sikuwa sijaweka pamoja, lakini nafikiri haitaathiri kitu kwa sababu it's almost hapo hapo. Sasa naomba tutazame pamoja mpaka mwisho.
Kuwa nini kitakuwa. Je, hizi za kwetu ambazo tulihisi mbona ni viplastiki vitayeyuka? Kwa sababu kama ni plastiki haitoyeyuka. Sasa naomba utulie, tutazame mpaka mwisho nini kitakuwa. Baada ya kuzitumbukiza tu haraka, nafikiri umeweza kuona hizi zimeanza kutoa rangi hizi. Ngoja niweke hapo ili kamera iweze kucapture vizuri. Nafikiri unaweza kuona hii inatoa rangi, ile inatoa rangi, ile inatoa rangi, lakini za kwetu hazitoi rangi. Sasa hizo rangi unazoona hapo, hizi ni haya makasha, hivi vibebeo ndio vinavyotoa rangi. Sasa ili uamini, nataka niweke hapa hivi vibebeo ambavyo havina dawa, nitakiweka kama hicho hapo kidogo tu uone, na kibebeo kinatoa rangi, na hiki nitakiweka pale. Vibebeo unaviona vibebeo, na vyenyewe vile vibebeo vinatoa rangi. Imeanza kutoa hicho hapo, kile pale kinatoa rangi, kile kibebeo kinatoa rangi. Nafikiri unaona kile kibebeo pale kinatoa rangi, hicho hapo. Kwa hiyo hiyo rangi unayoiona inatoka hapo sio ya dawa, kwa sababu dawa tuliona ndani ni nyeupe. Inachotoa rangi ni hiki kibebeo. Sasa naona kinamsogelea huyu, ngoja nikiweke pale mbali kidogo ili uweze kuona kwa kibebeo ndio kinachotoa rangi. Sasa vya kwetu havina rangi, ndio maana unaona havitoi rangi. Sasa nataka nivitoe kwa sababu umeshaona tu kwa kibebeo ndio kinachotoa rangi. Nataka uone hivyo. Nataka nivitoe ili zibakie tatu kwa tatu, si ndio? Usije uka confuse baadaye, mbona huku uliweka 4 huku 3. Sasa hiki kibebeo tu kinatoa rangi. Sasa nakitoa kwa ruhusa yako, lakini nakitoa kwa sababu umeshaona tu kinatoa rangi. Sasa nataka tuviache hivi tuone mwisho nini kitakuwa. Baada ya muda, hiki ndio kinachoendelea hapa. Sasa hiki ndio kinachoendelea hapa. Ngoja nitafute kitu niweze kukoroga vizuri uweze kuona nini kimekuwa. Sasa najaribu kukoroga uweze kuona kilichopo sasa. Ile ya kwetu imebakia hivi, unaweza kuiona bado inaendelea kuyeyuka, na zile zingine nafikiri unaweza kuona hii ina rangi rangi kidogo, sina hakika kama hapo unaweza kuona sawa sawa, lakini hii ina rangi hapa kidogo, na kuna nyingine hii hapa, hii ina rangi rangi. Ngoja sasa niishike, naishika hii yenye rangi ishapotea. Hii hapa bado na yenyewe inaendelea kutoka, nafikiri unaweza kuiona hiyo hapo inaendelea kutoka, bado dawa ipo ndani, hiyo nyeupe bado dawa ipo, na hii ya kwetu na yenyewe bado inaendelea kutoka hiyo, lakini imeshapasuka, na hii bado inaendelea kutoka lakini inapasuka. Sasa nafikiri finally umeweza kuona kile nilichokuwa nakusudia tu uone kwa hizi kitu zinayeyuka zote, zinayeyuka zote bila kujali ipi ni ipi, zote zinayeyuka, na kile ambacho tutakipata baadaye. Kwa hiyo huko ndani ikishafunguka ya kwetu ndio inaonekana hivyo, sawa sawa, inaonekana hivi, yale machicha yetu manini yetu yanaonekana hivi ambavyo umeona hapo. Kwa hiyo wale waliokuwa na mashaka kidogo kuwa labda haziyeyuki, ambao uondoe mashaka kuwa hizi zinayeyuka vizuri na unazimeza kama ambavyo tumeona hapa. Baada ya kumaliza mfano huu, sasa naomba nizungumze vitu vingine vya muhimu zaidi. Dawa zetu za asili, dawa yetu ya kizungu pale. Sasa kumekuwa kuna maneno watu wanasema hivi, dawa za asili hazina kemikali, ila dawa za kizungu zina kemikali. Naomba uelewe leo, dawa zote ni kemikali. Hii ni kemikali na hii ni kemikali. Tofauti yake tu, hii ni natural.
Sawa sawa, hii ni ya asili, ni kemikali ya asili, na hii ni kemikali iliyotengenezwa maabara. Tofauti yake ni hiyo tu, kwa hii ni kemikali ya asili na hii ni kemikali iliyotengenezwa maabara, lakini zote mbili ni kemikali. Sawa? Hii mara nyingi, kwa nini tunapenda hii? Kwa sababu hii inaweza kuwa compatible, yani inaweza kuendana na mwili wetu kwa sababu yenyewe ni ya asili. Ila hizi kwa sababu zimetengenezwa maabara, huwa zinakuwa zina side effect au zinakuwa zina madhara kwenye mwili wetu. Lakini zote mbili ni kemikali. Jambo lingine, kuna watu wanaamini hizi ni sumu, hizi sio sumu. Naomba ufahamu leo, ukisikia neno dawa maana yake ni sumu. Ukisikia neno dawa maana yake ni sumu. Ila dawa hii hapa sumu yake imetengenezwa, ila dawa hii hapa sumu yake ni ya asili. Tunachukua zile sumu kutoka kwenye mimea moja kwa moja. Kumbuka lengo la mimea kuwa na hizo sumu ni kwa ajili ya mimea kujilinda yenyewe. Ndio maana mchwa hawezi kala mti ukiwa mbichi, kwa sababu ule mti una kemikali, una sumu ambayo itamuua mchwa. Sasa sisi huwa tunachukua zile kemikali kutoka kwenye hii miti tunakula sisi, ili hizi kemikali ziweze kuua wadudu wanayekuwepo ndani ya miili yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo huwa tunakula sumu ambazo hazituui sisi, hizo sumu zinaenda kuua wadudu wanayekuwepo ndani ya miili yetu. Kwa hiyo iwe ya asili iwe ya kizungu, zote ni sumu. Huwa tunakula sumu, ila sumu hizi hazituui sisi. Sumu hizi zinaenda kuua wadudu wanayekuwepo ndani ya miili yetu. Tunapendelea kutumia hizi sumu za asili kwa sababu zinakuwa compatible. Sipati neno haraka haraka la Kiswahili ambalo compact, yani compatible ni kama kopo na funiko, sorry, kopo na mfuniko hivi. Kwa hivi vitu vinawezana vizuri bila kimoja kumuumiza mwenzie. Sawa sawa, kwa ukila hii hapa inakuwa imefungana vizuri bila mmoja kumuumiza mwenzie. Lakini wanavyotengeneza hizi dawa za kizungu, wenzetu huwa wanadili na kitu kimoja tu kinaitwa active ingredient. Kwa wale mliosoma kemia nafikiri mnaelewa kidogo hapo. Wanadili na ile active ingredient. Kwa mfano wanasema hivi, tunatengeneza dawa ya malaria. Huyu malaria anasambazwa na mdudu gani? Anaitwa Plasmodium. Kwa hiyo wanatengeneza active ingredient ambayo itaweza kumuua Plasmodium. Bas. Sasa mara nyingi kwenye mwili ukichukua ile active ingredient moja ikiingia ndani ya mwili inaweza kuua upande mmoja, lakini kuleta madhara upande wa pili. Sawa sawa, lakini hizi huwa zinaweza kuua upande huu lakini kuufanya ule upande mwingine kuwa salama. Ndio maana tunasema hizi hazina madhara. Hazina madhara kwenye mwili wako, kuwa zitaondoa tatizo bila kukuletea side effect. Lakini na hizi ni sumu. Sio sumu kwako, lakini ni sumu kwa yule mdudu unayemtarget kwa aende kufa. Nafikiri hapo tuko sawa. Kwa hiyo ukisikia dawa za kizungu na dawa za kienyeji au dawa za asili, tofauti yake kubwa sio haya makasha. Hapana. Haya makasha hata hawa wanaweza kafunga kwenye hili. Tofauti yake ni hiki ambacho kinakuwa ndani, hiki kinachokuwa ndani. Hiki kimoja cha kwetu ni cha asili, kwa hatuna akili yoyote tumeongezea hapa. Ni miti tumeivuna, zile kemikali zake tumezifunga pamoja, tunakupa wewe tumia. Lakini hawa wametumia akili kutafuta hizo active ingredient na kufunga, na hivyo ndiyo tofauti yake. Kwa hiyo usione hivi vidonge ukasema za asili lazima zinakuwaga kwenye nyeupe. No, anaweza akawa mtu mwingine za asili zake ameamua kufunga kwenye rangi kwa sababu zipo. Sawa sawa?
Ni hivyo tu. Kwa hiyo leo nimetamani uelewe vizuri kuhusu hizi dawa, kwa sababu wengi wamekuwa na mashaka, mbona vidonge, mbona vile. Ukiona vidonge sio issue, ukiona maji sio issue. Issue zimetengenezwa kwa kutumia nini? Kama ni synthetic, zimetengenezwa maabara, hizo tunasema za kizungu. Hata kama ukipewa kwenye mkono hivi bado itaitwa kizungu. Lakini kama zimetengenezwa kutoka kwenye vitu vya asili, basi hizo tunaita dawa za asili. It's a natural product. Nafikiri hadi hapo tumeweza kuelewana vizuri kwenye somo la leo. Kwa hiyo hauta confuse ukute hivi, ukute vidonge vya kawaida, ukute nini. Cha msingi uwe na hakika kuwa hiki kimetengenezwa kutoka vitu vya asili, basi tutaita dawa ya asili. Hiki kimetengenezwa kutoka maabara, basi tutaita hii ni dawa ya kizungu au synthetic. Umenielewa? Tofauti inakaa hivyo tu, lakini hamna kitu kingine, wala usidanganywe kusema hizi hazina kemikali. Ukiambiwa neno dawa maana yake ni kemikali. Neno dawa maana yake ni kemikali. Hizi zina sumu na hizi zina sumu. Sawa sawa, ila tofauti ndio hiyo niliyokupa hapo, kuwa sumu ya huyu inaweza kumuua mdudu lakini kuuacha mwili wako salama, lakini sumu ya huyu mara nyingi huwa inaweza kuua mdudu wake vizuri, lakini mara nyingi huwa zinasababisha kuua pia na vitu ambavyo sio wadudu. Hilo tu, nafikiri tofauti hiyo imeeleweka vizuri. Karibuni sana hapa Topten TV.